Na Mtume alayhi salatu wassalam akawaona wale ambao wanakula mali za mayatima kwa dhulma. Faraa alladhina yakuluna amwala alyatama dhulma, akawaona wale ambao wala mali za mayatima kwa dhulma. Wa alayhim mashafir kama shafiru libil, wakiwa wana midomo kama vile midomo ya ngamia, wanatupiwa katika midomo yao moto. Na hili ni onyo la Allah tabaraka wa taala aliposema, inna alladhina yakuluna amwala alyatama dhulma, hakika ya wale ambao kwamba wanakula mali za mayatima kwa dhulma, innama yakuluna fi butunihim nara, si vinginevyo wanakula moto katika midomo yao. Wasayaslauna saira, wataingia katika mioto mikali sana. Allah Allah fi amwali lyatama, jihifadhini na jichungeni na kula mali za mayatima. Tizameni haya, Mtume alayhi salatu wassalam ameenda kuonyeshwa, asema amewaona hawa watu wanaokula mali za mayatima kwa dhulma. Iko wazi ya kwamba kula mali ya mayatima inaruhusiwa ikiwa bilmaruf, kama Allah anavyosema, faman kana ghaniyan falyastafif, ambaye atakuwa na uwezo anaweza kujihifadhi akalinda mali za mayatima na akazilea, asipunguze chochote na asile, basi ajizuie na kula mali za mayatima. Waman kana faqiran falyakul bilmaruf, ambaye atakuwa ni fakiri basi ale kwa utaratibu, kuangalia hali inavyokwenda. Sio wewe nyumbani kwako mwezi mzima alikuwa hamli nyama, baada tu ya mjomba wako kufariki ama kakako kufariki, wamchukua mtoto wake yatima waanza kumlea nyumbani kwenu, mwezi mzima mnafululiza kula nyama. Pana kitu kama vile hicho. Khashieni, ogopeni. Allah sema waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afa, wahofia wale ambao huenda wakaacha baada ya kufa kwao vizazi ambavyo ni dhaifu, havijiwezi. Khafu alaihim, waogopee hawa watoto wao wakiwaacha. Falyattaqu llah waliyaqulu qawlan sadida. Kisha akasema inna alladhina yakuluna amwala alyatama dhulma innama yakuluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'ira.